Karibu tena ndugu msikilizaji wa Pacific TV, uko nami Mary Arthur Bonaventure. Leo katika kipindi chako cha True Facts tunakuletea mwanamke mwenye kiuno chembamba duniani. Karibu tena kwenye kipindi cha True Fact ni kujuze mambo mbalimbali ya kustaajabisha duniani. Sasa basi, kama leo ni mara yako ya kwanza kutazama kipindi hiki, waweza kubonyeza subscribe hapo chini na pia kulike video hii. Karibu kwenye kipindi cha True Facts. Basi leo kwenye True Facts nimekuletea mwanamke mwenye kiuno kidogo zaidi duniani. Ndiyo, najua wengi mlishaona viuno mbalimbali na maumbo au shapes mbalimbali kwa wadada. Sasa dada huyu kwake ni tofauti kabisa. Dada huyu ni fashion model na anajulikana kama Michelle Kopke. Ndo mwanamke mwenye kiuno kidogo zaidi duniani na ameshaingia kwenye tuzo za rekodi za Guinness Records. Michelle Kopke ni mwanamke pekee mwenye kiuno chembamba zaidi duniani. Mwanamke huyu ameshangaza watu wengi zaidi duniani kwa sababu ya kiuno chake hicho kinachostaajabisha. Umri wake ni miaka 26 tu na amezaliwa huko German. Mwanamke huyu alipata umbo hili baada ya kuvaa mkanda wa tumbo kwa takriban miaka 3. Yaani nikimaanisha alikuwa akifanya mazoezi la kuvaa mkanda huu wa kiuno kila siku ndani ya miaka 3 sasa. Michelle Kopke kiuno chake kilikuwa kidogo zaidi kutoka kwenye inchi 26 mpaka inchi 16 za foot. Na wewe ndugu mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu kiuno cha Michelle Kopke. Lakini Michelle Kopke bado anasema kuwa anatamani kiuno chake kiwe kidogo zaidi ya hapo. Na aliweka wazi kuwa anataka awe na kiuno ambacho kiko chini ya inchi 14. Je, ndugu mtazamaji wa True Facts, waweza tuambia na wewe ungependa kuwa na kiuno kama cha Michelle Kopke? Tuambie kupitia comment hapo chini. Sasa basi, ili kuendelea kupata mambo na matukio yanayozidi kustaajabisha duniani, tafadhali naomba usiache kusubscribe hapo chini na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari moto moto za True Facts. Kumbuka, kipindi hiki cha True Facts ni kila siku za H Pacific TV pekee. Tufollow kwenye page yetu Insta at Pacific TV. Goodbye.